Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Shekhe wetu mjumbe wa Baraza la Ulama, imamu wa kudumu wa msikiti wa Manyema, aliyekuwa Manyema, babu yangu Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi wa Jongo, baba yangu Mzee Amir, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, kakaangu Sheikh Muhammad Umar Khalifatul Qadiria Mapinga, nisiache kumtaja babangu Sheikh Yakub, Sheikh Abasi na Sheikh Wakata. Mtu anakuja huko Sheikh Cheki na Sheikh Wakata ya Mbweni, nimekuona. Maustadhi wote, Sheikh Singa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msemaji katika hadhara hii atakuja kusema Sheikh Jongo. Mimi kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Muhammad Umar na vile vile kaka yangu Sheikh Muhammad Umar pia, hawa Umaraini hawa, nafasi ya uongozi ni nafasi ya muhimu sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayempa mtu uongozi, hata kama itapita michakato, lakini anayetoa uongozi kumpa mtu hakuna zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo tunavyosoma Qur'an, Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu biyadikal khair. Sasa huu ni ufalme, lakini na utawala wa aina yote. Hata ukimkuta mtu imamu anaswalisha, ujue Mungu ndo amemkitari pale. Tunatakiwa sie tujue hivyo na wale viongozi wajue. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu na umauti wake alisikika akisema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha, ukitaka lailiha kanahariha la yazighu anha illa halik fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin addu 'alayha bin-nawajid wa in ta'ammara 'alaykum 'abdun habashi fa 'alaykum, mpaka mwisho. Hadithi tunaijua, tunaisoma hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitufundisha. Kwa hiyo mimi katika kulijua hilo sisemi bahati mbaya, niseme bahati nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya umri wangu amenitawala kuwa ni shehe wa Dar es Salaam. Sijalala tangu tarehe 2 mwezi wa 2 2023. Sijalala usingizi ule nilikuwa nikilala kabla ya hapo. Huo ndio ukweli. Tangu tarehe 2 mwezi wa 2 2023, basi sijalala ule usingizi nilikuwa nikilala kabla ya hapo. Kila ninayemuona katika Waislamu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam najikuta ni wangu, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniuliza kuhusu yule. Nikibishana na mlevi namwambia Mwenyezi Mungu nisamehe.
Nikipishana na kahaba, naambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Nikikutana na mtu ana sura kama vile kibaka au mwizi au kahaba gani sijui, naambia Mwenyezi Mungu nisamehe. Najikuta wale wote mimi nitaulizwa. Sasa kwa kuogopa hilo, kila nikipata nafasi kama hivi, huwa nikiambiwa simama, nitasema japo dakika 5 ili kuwa natekeleza ile nafasi, sio kitu kingine. Neno langu, makhalifa wenzangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Abu Dharr Jundub bin Junada radhiyallahu anhu, alimfuata Abu Dharr, alimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala tastamiluni ya Rasulullah, Mtume, mbona mimi hunipi uongozi? Ala tastamilu, mbona mimi hunipi uongozi? Muadh umempeleka Yaman, Abu Jarrah umempeleka Najran, fulani umempeleka mahala kadhaa, umewapa majimbo, umekuwa viongozi. Na mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mkweli na mtu alionyooka hivi, hakumeza mate, alimwambia inni araka dhaifan ya Aba Dharr, Abu Dharr, mimi nakuona wewe huwezi. Kwa lugha zetu za kisiasa, na kuona hutoshi wewe kutoa uongozi. Inni araka dhaifan ya Aba Dharr, na kuona wewe huwezi kutoa nafasi, ndio maana sikupeleki popote. Wa innaha la amana, Abu Dharr, uongozi ni amana bwana. Wa hasra wa nadama yauma qiyama, na ni hasara kubwa na majuto siku ya Kiyama. Kwa ninavyokuona, ndio maana sikupeleki popote, utabaki na mimi hapa kwa Madina. Chukueni hadithi hiyo viongozi wenzangu, kwamba uongozi ni amana, uongozi ni hasara, uongozi ni nadama. Kwa yule ambaye atafikiria kwamba akikaa mbele za watu faida inamfikia yeye moja kwa moja, awe kama alivyokuwa Mtume Muhammad. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu amemsifu, wa innaka la ala khuluqin ala khuluqin adhim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina. Ukachukueni sifa zote hizo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina. Kila kiongozi akavae nguo hiyo, akavae nyumba hiyo, awe aziz alayhi ma ala nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapata tabu kwa tabu zetu. Kwa mfano, umeamka asubuhi una kijipwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kinamuuma zaidi yeye kuliko wewe ambacho kimekuganda usoni. Umeamka asubuhi huna senti, machungu uliokuwa nayo wewe ya kukosa senti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni makubwa zaidi. Azizun alaykum harisun alaykum, alikuwa anakupa juu ya maendeleo na faida na manufaa ya watu.
Sallu ala nabi.
Yaani wakati wote anaonekana sallallahu alaihi wasallam akishughulikia ya watu yake mpaka Mwenyezi Mungu kumsemea, jamani, sasa basi, innal ladhina yanadunaka min warai hujurati La yaqiluna. Kulikuwa na mijitu inakuja nje ya Mtume na wewe Muhammad, wewe wamwamshe usiku wa manane. Hapa anatokea mwenyewe Mwenyezi Mungu, innal ladhina yunadunaka min wara'i hujurati aktharuhum la ya'qilun. Wangu waliniambia mimi tafsiri yake, wale wanaokuja wakakuta wewe nje ya majumba hawana adabu, wa aktharuhum la ya'qilun. Wako watakuja watu wao. Ushalala khalifa saa 8 usiku, Mtume anasemewa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, jamani, mnaokwenda kule mkipata kula ondokeni. Sio hiyo. Sababu nyumba ya viongozi ndio watu wanakuja kula. Aulizi mnacho hakuna. Ukifungua tu watu wanatisha miguu namna hii. Unajua hiyo sisi. Mwenzetu alipata bahati ya kusemewa na Mwenyezi Mungu. Sisi kuna mitume mitano ulul azm. Kutokana na ugumu wa kazi hii, tizama kazi hii. Nuhu alayhi salam kufika pahala akasema, Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina, ikatoka. La tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, usiache hata mmoja anatembea tembea katika makafiri. Akamfundisha, ukiwaacha yudhillu ibadaka wala yalidu illa, anafundisha kazi Mungu kuwa wote. Akamwambia ni dua ya Mtume, hakubaki mtu jamani, walikufa wale, ila wale wachache. Kazi ngumu, usifikie huko. Musa alayhi salam yeye ndiye alikuja na maneno makali, Rabbi innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala rabbana liyudillu an sabili rabbana tmis ala qulubihim washdud ya inatoka waone. Ifika pala kwa Mungu, vipi bwana, unaniambia nini kwa Firauni wakati umempa zina na amwala, vitu vyote umempa, mimi sina kitu, yeye magufu umempa yeye, mapesa umempa yeye. Ukitaka hivyo kwanza mnyang'anye kila kitu, mimi naye bila bila, ndio tunaelewana. Mwenzangu kashiba, mimi na njaa, tutaelewana. Musa kwa jazba ipo aya hiyo, sawa. Innaka ataita Firauna wa malaahu zinatan wa amwala rabbana yudillu an sabili, umempa hivi alafu unaambia mimi hivi. Ukitaka hivyo mnyang'anye wewe wote kabisa, tutaelewana. Yeye ana njaa na mimi na njaa. Musa kwa hasira. Kazi ikaja kwa Isa alayhi salam, yeye akapiga chenga, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwaadhibu watu wako, ukiwaacha ujinga wako. Kapitia huko maana, lakini tizama Mtume Muhammad, rabbi ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Eh, jamani, rabbi ighfir liqaumi, Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu hawajui. Bal inni la arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'an. Alikuwa na vision kwamba hawa kama wamenipiga mimi wasamehe, hawanijui, lakini hawa watakuja kuzaa watoto wao wale watakaliki. Na sisi viongozi tujenga fikra hiyo na vision kwamba umma uendelee. Haya ndio maneno yangu. Tunarudi pale pale, laqad kana lakum fi rasulillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.